Hata ukionyeshwa kuna vitu za kuimba.
Hey.
Kwa tunateseka.
Kwa hivyo ukiteseka sana ndio utaitolea.
Kwanza hata mapenzi na pesa ni hivi.
Mapenzi ya nini?
Na pesa ni hivi. So ukitaja hapo
Kwani ulifanywa nini? Kwani mnafanyia kwa nini wadau?
ni life tu.
Anyway, umegrow Western ama Nairobi?
Western.
Umegrow Western.
Yeah.
Maisha yako yote kusoma,
Western kila kitu.
kuoa.
Kuoa Western.
Alo. Hii ni noma wadau.
Yeah.
Weka hii mic sauti we mdau, weka hii mic sauti.
Kuishi ndio naishi Mombasa.
Jeshi yote ni Western.
Yeah.
Abantu beingo.
Yeah.
Kabisa. Now let's talk about reggae music.
Kabisa.
Bado sasa uko Western ama uko based in Nairobi?
Mombasa.
Alo.
Naishi Mombasa.
Ndio maana unaambiwa Waluya Kiswahili sanifu. Ukitaka Kiswahili sanifu tafuta Waluya.
Wala.
Umesikia? Pia sasa tunaingia kwa kipatwa KJA. Let's talk about your music. Ulianza kuimba lini?
Okay, nimetoka 2011 nikienda Uganda.
Weka sauti kitu bwana.
So nikiwa Uganda, nikitoka kule sasa ndio nikaanza kuimba. 20, that's 2016.
2016. Kwa hivyo umekaa Mombasa because I can hear your Swahili is very fluent.
Yeah. Hata nimeanzia Mombasa tu kuimba. Yeah.
And where did you choose reggae music? Unajua watu wengi wa Mombasa, bongo, taarabu. Why choose reggae music?
Kwanza kabisa ni universal music. Ukiimba nyimbo ya message inaenda inasikizwa na countries mob. Then sana sana reggae inaongelea about message. Yeah, so yeah, message na watu wameni inspire Bob Marley na Lucky Dube.
Kwa hivyo ngoma zako zinatuma message fulani.
Ukisikiza nyimbo zao unapata kuna mafunzo hapo. Hata mtoto akizaliwa leo asikie atajua nyimbo imetoka jana.
Very nice. As we all know, Lucky Dube alikuwa anaimba sana about apartheid, about life, conscious reggae music there, Bob Marley same way. And ukisikia Bismart anasema they inspired him. So acha nikuulize Bismart, you as a reggae artist, tusiingie kwanza Nairobi, pale Mombasa, how is reggae pale Mombasa imebebwaje na mafans?
Yes. Kama kweli reggae ina changamoto, lakini kila sehemu reggae inapendwa. Ila tu Mombasa, unajua ni town ya Kiswahili Swahili, so kuna wenye wanapenda na kuna wenye wanasikiza tu. Yeah, sana napata changamoto sana. Na ujue tangu nianze muziki nimepitia maisha magumu kwa muziki. Maana kama unavyoniona hivyo ndio mimi kila kitu.
Kama gani? Hebu nigusie. Yes.
Manager nimepata jana.
Jana as like yesterday Friday.
Yeah. Na niko na nyimbo kama naweza sema 78 na zenye nimetoa 78.
Okay. Ah? Ngapi? Usenye umeandika.
Nimerekod 78.
Jesus Christ.
Kuna zenye nimetoa ziko kwa channel ya Bismart Kenya ambaye password zilikataa. Sasa nikaanza tena Bismart Official. So saa hii zenye naweza toa ni 58 zenye ziko ready tu. Siwezi enda, maybe kwenda studio itakuwa collab.
Zenye ziko ready ni 58.
Na nyimbo kama unavyoona hizo na nyimbo zote nzuri.
So
Kuna Respect a Woman, Mr Politician, Disability is Not Inability na zingine.
kwa hivyo tuseme umeshatoa ngoma 58.
Hizo nimerekodi.
So there are 20 that's pending.
Yeah.
DJ Wiz ako wapi? Ako wapi Mluya? Out of those 58 songs za Bismart umecheza ngapi? Unajua ngapi za Bismart?
Sija release, zenye nimerelease wamepata.
Ah, zio 58.
Sija release hizo ni
Kuna ngoma ambazo wewe unajua ngoma ngapi za zenye umecheza za Bismart? Apart from zenye umecheza saa hii.
amecheza tatu, alafu kuna moja mpya yenye nimetoa juzi ndio atamaliza nayo.
Make sure ukitoka pa Bismart.
Yeah.
Unaona ule Mluya ako pale amevaa checked.
Huyo.
Make sure umemwachia hizo ngoma. All right.
Asante sana.
Now, in Kenya, inside 254, let's talk about reggae music. Umesema umepitia changamoto kadha wa kadha.
Yeah.
Can you please niambie tu mbili ambazo umepitia za reggae artist hapa Kenya, si Mombasa peke yake.
Ya kwanza, unajua reggae ni kuongea ukweli huwezi. Kupata show ni ngumu sana. Alafu kupatia watu wacheze nyimbo yako sasa ni ngumu. Wanaweka wapi? Na sio kwamba nyimbo ni mbaya, ila wanacheza sana nyimbo za kitambo. Sasa mimi najiuliza swali. Sawa, wale wa kitambo walifanya hao wakaondoka wakaenda. Kama hamtacheza nyimbo zetu, sasa wasai bado watafuata wale wa kwanza wacheze nyimbo zetu.
Wiz, hebu kuja hapa. Kuja hapa. Kuja hapa DJ Wiz. Nipatie mic ya DJ Wiz. Patie kijana microphone. Patie kijana microphone. Massive and crew, this is wewe ni mabusu, kaa hapa chini. Hapa. Have a down. Yes. Now, umesikia vile msanii Bismart amesema that Kenyan DJs kucheza ngoma zao ni ngumu sana. Kwa nini? Why? Kwa nini hamchezi ngoma za wasanii? Ndio mic, usiniangalie, angalia kamera ndio ile.
Mimi kwanza ucheza. Before ni explain.
Ulianza lini? Leo.
Mi ucheza ngoma za Kenyan artists.
Yes.
Lakini I think Kenyan artists wanataka kupatia DJ mziki zao, wanataka DJ wa download.
Na okay.
Wanataka DJ wajitume on their behalf.
On their behalf.
Yeah.
Now, just a question for you.
Yes.
Bob Marley alikwambia download ngoma yake?
Bob Marley ako mbali.
Okay, Jakiwa.
Jakiwa pia ako mbali.
Charity starts at?
At home.
Kwa hivyo Bismart ako hapa, ametoka Shinyalu akaenda Mombasa.
Yes. Yes.
So kama Kenyan DJ unataka atoke Mombasa akulete ngoma yako. Amelipa SGR 3000 to and fro. Ameshuka pale SGR, amechukua taxi. Wewe kwanza unaishi wapi? Kiambu. Taxi kutoka SGR mpaka Kiambu ni dhao 2. Oh, Ngomongo. Sasa aende huko kidogo. Kwa nini hamchezi ngoma za wasanii? Mimi sasa I want to challenge you.
Yes.
Nionyeshe ngoma ya Bismart. Wacha zenye umedownload leo. Ukinionyesha ngoma ya Bismart yenye uko nayo, apart hizi ameimba saa hii, nakupatia bob 5. Uko nayo?
Niko na ngoma yake mpya.
Uko nayo?
Niko na ngoma yake mpya.
Sasa.
Ndio ashafeli,
Asha faili huyu. Failure. Failure.
Ungesema tu niko nayo ingekuwa ni sawa. Okay, okay, sio vibaya.
Right, ati ngoma mpya.
Akikupatia usikize ni ngoma ya kucheza, mbona usicheze? Kwa kama ni mbaya umwambie, kama ni mbaya mwambie bro, ngoma nimeisikiza but nenda urekebishe mahali fulani.
So I'm urging you. Hii ngoma haiwezi.
Umemsaidia kuliko kumpa 10,000. Lakini zile nzuri tunaleta, si umezisikia? Kama kuna mbaya niambie niondoke nazo.
So make sure ume download ngoma za Bismart, sawa?
Kabisa.
Yeah.
Next Saturday tunaanza na za Bismart, back to back full mzuka.
We there. He's a big artist.
We there.
He's a big artist.
Bless.
Haya, Bismart, another challenge.
Yeah.
Makenya wamesikia.
Yeah, wanasikia.
Chekisha, tumemaliza shughuli yako.
Sasa challenge nyingine nitafute pesa, niende studio, nirekodi nyimbo, nilete, nipeleke redioni, support sasa ya Wakenya.
Enda utafuta ngoma udownload.
Wanaposti nyimbo ambazo zina mafunzo machafu kwa watoto, lakini yako ya message, hawaposti. Unapata mtu sana sana mwanaume anajisnap na song yenye demu anafaa imbe. Sasa watoto wanaimba mtaani, ukipita mtoto si wako unatamani ufanye nini? Umchape. Lakini at least kama ingekuwa ya message, huyo mtoto akiimba pale mwingine ataimba, hakuna mtu atasikia vibaya. Alafu sasa changamoto nyingine, hela za kushuti video. Alafu unaweka kwa YouTube, alafu unapigwa views kama 1200 kwa miaka miwili ukunywa nazo maji. Yaani they don't view.
What?
Ukiamka hakuna views. Ukiamka hakuna nani, ukiangalia ni watu wa wapi wametazama. Unapata Wakenya hata wafiki 100. Sasa mimi support ya Wakenya nimeanza kuipata sema tu 2024. Lakini nimefanya kazi sana, ona 2026 mpaka sasa hii. Peke bila support ya nini? Sasa ona hizo nyimbo zote.
Wacha nikuulize swali, Bismart, eh? Kama msanii.
Yes. Yeah.
Umesema pale unaweza weka ngoma pale kwenye YouTube and views inakuwa less sana.
Yeah.
Wewe hapa mwenyewe umesema, what do you think is the problem? Is it the marketing?
No.
Because umesema sasa umepata manager jana.
Yeah.
Is it the marketing team? Is it that Kenyans don't embrace reggae music because reggae inauza?
Hata yenye
So shida inaweza kuwa wapi?
naongelea hizi zingine niko na mpaka na dancehall zenye nimefanya video kali, nyimbo ni kali, video umefanya kama ya 150,000, 200,000, lakini sasa support sasa ya Wakenya sasa nimeanza kuiona saa hii. Cause kwa nini siwezi nikawalaumu? Nani atacheza ndio wasikie ndio wanisupport. Lakini wanacheza za wengine wanasikia wanasupport hizo. Sasa shida ya Wakenya sio kwamba hawawezi kusupport, wanataka nyimbo nzuri. Ukiwa msanii mbaya watakuondoa. Lakini sasa hizo nzuri sasa watazisikiza vipi? Watazipata wapi? Nyinyi ndio mcheze, wazisikie, wanajua kusupport Wakenya. Kwa Tanzania wanatutegemea sisi hapa. Uganda wanatutegemea sisi hapa. Wanahiti huku ndio nyimbo zinarudi nyumbani.
Okay, mimi usiniweke kwa ngori.
Yeah.
Umesema sisi tucheze, mimi si DJ.
Sijasema wewe, nimesema tu hivyo.
Henrik Wiz. Mnaona mnaniweka kwa ngori? Anyway, Kenyan DJs tafadhali tucheze ngoma za wasanii wetu. Support for support. Bro fi bro, ama namna gani? Si ndio?
Yeah man.
Now what are your upcoming projects?
Yeah man.
Tutegemee nini?
Niko na collab inakuja na video ambayo nafanya na Ambusi na Lion. Halafu kuna nyimbo yangu ambayo nimeimba Kilio cha Mnyonge ni reggae na zingine mingi. Nitakuwa naachia kila mwezi ngoma, ngoma. Yeah.
Ah, very nice. Kwa hivyo ngoma zako unaimba na English, Kiswahili ama Swanglish?
Zote. Sasa kama yenye nataka kuweka ni ya Kiswahili, nimeimba Ili president aelewe na wengine pia, kwa hiyo message ni message yao. Viongozi wanapewa kazi wafanye. Kwa mfano mimi ni president, wewe ni rafiki yangu, alafu nakupatia ministry. Wewe ukifika kule unapata kumbe kuna hela. Sasa unaona ukichukua milioni 10 hakuna mtu amekuona. Unarudi 30 au hujapatikana. Sasa unachukua 200 bado hujapatikana. Sasa unachukua tu bilioni 2. Barabara imekwama. Sasa tulaumu nani? Mimi mwenye nilikupatia kazi ama wewe ndio mwizi, sio?
Eh.
So message yangu iko pale, mayouth wanalia, watu wanalia huku nje kila sehemu.
Yes.
Watu wanalala njaa. Kuna watu wanajinyonga. Yaani mtu anaona yani sina chochote kabisa. Depression, unasikia fulani alikuwa mahali fulani hapatikani. Kwa nini? Hana kipato. Mke anataka chakula, hana vile atapata. Sasa at least wa reduce. Tupate amani tu ya kukula tu, hata hatutaki mambo mengi, ya kukula tu. Yeah man.
Unaambiwa mahali popote pako na Mluya hapakosi stori za kukula.
Sasa guza Mluya alafu utajua anakula kwa nini.
Eh. Umesikia, gusa Mluya utajua anakula kwa nini. Message imetoka kwa Bismart. Na Bismart, ningetaka tupigie kapela jamo. Tukiendelea, Massive Crew amesema yuko na ngoma mpya ambayo ameitoa, anaitwa Bismart. Kabla tuende Bismart kwenye socials.
Social media zangu zote ni Bismart Kenya. YouTube ndio Bismart Official.
YouTube Bismart Official, Facebook, Instagram, TikTok Bismart Kenya.
Yeah.
Right there you have it, good people. Bismart, kama utupigie moja, kamera yako ndio hii hapa.
Hiyo hata ni ya sekunde 5.
Salimia kwanza Waluya. Najua Waluya na salamu.
Haya, hapa namsalimia mama na baba na mafans wangu na brothers, hivyo tu. Halafu akapela yangu nipige kitenzi ye kitenzi, tukitatue sisi kama Gen Z, hata mababu zetu walipambana ye, ili na sisi tuishi kwa amani ye, tuna enjoy uhuru kutoka jadi, ukizingua tutakushika mashati. Gen Z ni dawa ya washenzi, Gen Z na na na, Gen Z ni dawa ya washenzi, Gen Z na na na, Gen Z ni dawa ya washenzi, Gen Z na na na.
Ati ni dawa ya washenzi. We, anananana. Ni dawa ya washenzi. Eh, na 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 na. Ati ni dawa ya washenzi.
Pulo.
We.